Na mimi namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kuniamini na kunikabidhi jukumu la kuwa Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, kazi ambayo iko mbele yetu sasa hivi. Na nakupongeza sana Mheshimiwa, na wewe kwamba Mheshimiwa Rais ameendelea kukuamini na kuendelea kukupa majukumu ya kuwatumikia Watanzania katika ofisi mpya. Kazi iliyoko mbele yetu ni kubwa. Leo sina matamko kwa sababu waziri ni wa kimfumo wa kitaasisi kama alivyosema vizuri sana Mheshimiwa Profesa Ndalichako. Kwa hiyo nilimuomba katibu mkuu na wenzangu wote na Mheshimiwa Kipanga. Kwa hiyo natarajia nitatumia muda mwingi sana kukutana na wakuu wa idara halfway day, lakini kama nilivyokuambia Mheshimiwa Katibu Mkuu, nitaomba kabla sijakutana na mkuu yote wa idara niwe nimepata documents za kutosha kuhusu ile idara. Kwanza shughuli za idara, pili miradi yote iliyoko, tatu mikakati inayoendelea. Mingi iko katika taarifa ya Mheshimiwa Waziri aliyonikabidhi, lakini nitataka nijiorient kabla sijakaa na wakuu wa idara. Alafu tutasonga mbele. Wizara ya Elimu inahitaji sana utulivu. Sio wizara ya kubadilisha badilisha mambo kila siku. Tutachanganya taifa. Mimi nashukuru sana kwa kazi kubwa mliofanya. Na Mheshimiwa Profesa Ndalichako, niseme hapa, siamini kama umekaa hapa muda mrefu kwa bahati mbaya. Umekaa kwa sababu umefanya kazi nzuri sana na nakupongeza sana. Na timu yote ambayo umefanya nao kazi. Na mimi nakufahamu kwa sababu tulikuwa wote chuo, watu hawawezi wakajua, lakini alikuwa anafanya degree ya hesabu wakati tunasoma. Na sifa kubwa kila mtu alikuwa anasema ni kwamba yeye alikuwa anakwapua A zote kwenye hesabu. Kulikuwa na mwalimu mmoja walikuwa anasema yani kupata A yake ilikuwa haiwezekani kwenye hesabu. Lakini Mheshimiwa Profesa Ndalichako aliendelea kuzipata A, alifanya vizuri sana. Tulibaki wote chuo kufundisha. Mwenzangu akaenda Alberta, Canada kufanya PhD na akafanya vizuri sana, ndio akarudi na kukabidhiwa majukumu haya. Hiyo wakati huo sasa akawa kwenye elimu, lakini katika masuala haya. Kwa uwezo wake hauna shaka. Mimi binafsi sina shaka na sishangai kwamba umeweza kukaa na hii wizara kwa muda mrefu, kwa sababu nayo ni wizara kati ya wizara ambazo zilikuwa na mabadiliko ya mara kwa mara ya viongozi ambao walikuwa wanaongoza. Kwa hiyo nakupongeza sana Mheshimiwa Profesa Ndalichako kwa kazi uliyofanya hapa, na najua mafanikio haya yanafika kwa sababu una watu ambao mnachapa nao kazi vizuri na kushirikiana. Kwa wote nawapongeza. Wakati nakaribishwa kule tulivyokuja tu kuripoti kuona ofisi kule Mtumba, kuna jambo, neno moja nilisema na nataka nilirudie. Nilisema kwamba naomba tufanye kazi bila nidhamu ya uoga na tufanye kwa ujasiri. Maanake ni nini? Kabla ya kufanya maamuzi, naomba kila mtu awe ana speak his mind. Na mimi nitajitahidi sana niwe wa mwisho kuongea wakati tunapanga, kwa sababu nyinyi ndio wataalamu. Kwa tukikaa hapa tunajadili, na ndivyo nilivyofanya. Nimekaa, hii ni wizara yangu ya 6. Nimekaa hazina, viwanda, nimekaa foreign, nimekaa maliasili, kilimo, hii ya 6. Ningependa tukikaa wakati tunajadili, tusijadili kwamba unaongea na waziri kwanza. Tujadili kwamba kuna kitu tunataka tukipate. Kwa nyinyi wataalamu, ongea. Ukiona mimi naenda mahali sio, speak up. Ongea hapo hapo, sio unatoka unaanza kusema ah, bwana waziri namuona yeye anachanja mbuga huku kwingine. Ha, tumuone atafika wapi. Kwa sababu tutasikiliza. Na sisi tuliotoka kwenye academics tumezoea sana. Kwenye academics kwa kweli tuna na kiburi kidogo. Kwa sababu hata ukiwa mdogo ukiona mkubwa anakosea unamlipua hapo hapo kwamba hii pepa yako bwana haijakaa vizuri. Kwa humu ndani wakati wa kujadiliana mambo, naomba tuwe free. Naomba kila mtu azungumze. Na hata kama nimefikia waziri nasema hivi na unahisi kwamba sivyo, speak up. Ongea, Mheshimiwa Waziri, hapana. Na ukihisi tukitoka hapa bado nimekomaa, omba appointment. Njoo tu, njoo niambie naomba nikupitishe kwenye hiki tufanye nini nini. Baada ya kuzungumza yote, tutakuwa na uamuzi wa wizara. Na anachosema waziri anasema kama wizara. Na maana yake si kwamba natoka nyumbani kwangu afu naanza kutoa matamko. Maana yake ni kwamba tunakaa humu ndani tunajadiliana, alafu mimi ndo nafanya nini? Natoa matamko, natoa mwelekeo na kadhalika. Na miongozo ipo, ipo tayari, hatuji kubuni vitu vipya. Ni utekelezaji wa ile miongozo. Sasa katika mikakati ya utekelezaji lazima tusheke. Kwa hiyo naomba tena wote, na kuanzia Mheshimiwa Kipanga ndugu yangu na katibu mkuu na manaibu katibu mkuu, kuanzia hapo Kwenda kwa wote. Naombeni sana tuwe robust katika kujadiliana ndani. Na nafurahi ninavyomsikia Mheshimiwa Ndalichako. Sasa kuna wakati mnakesha na ndio kawaida. Mnaweza mkajadiliana kitu, msijiwekee time limit, kwa sababu tunajadili kuhusu elimu ya nchi yetu, sayansi ya nchi yetu, teknolojia ya nchi yetu. Na tukifika mahali tunahitaji input kutoka nje, wapo, tuna vyuo vikuu vingi, tuna wataalamu wengi huko, wengine wamestaafu, tutawaita alafu tuzungumze, alafu tukitoka pale tuwe na kitu kimoja. Kwa hiyo atakapozungumza waziri mahali popote in public, wote mtajua waziri anazungumza kitu ambacho wote tumefanya nini. Sio kama mtashangaa na mwenyewe mnaangalia kwenye TV mnasema da, hivi kumbe tunaelekea huko. Tutakwenda hivyo, nadhani tukienda hivyo tutaenda vizuri. Na ndio maana nilisema ile kauli kwamba ukitaka kwenda haraka haraka nenda mwenyewe.